Amber, wewe mara nyingi nakuonaga zinapokuja zile event za mastaa, labda let's say wasanii kama wakina Diamond, wakina Harmonize, huwaga mnakuwa invited, mnawasupport kwa asilimia kubwa. Je, na nyie mkitoaga zile nyimbo zenu, labda let's say unahitaji kwa ajili ya kusupport na nini, huwa mnapata support ambazo pia wao nyie mnaenda kuwapa support?
Ni ujinga ambao sasa hivi siwezi kufanya ndugu yangu. Hata nialike nani. Sio, unanielewa? Ndio maana hujai kunikuta mimi sijui nimeenda kwa show ya nani. Sijui nani. Okay my G, yani okay my G tutakusupport. Lakini ukienda kwenye show zao, unakata viuno. Waandishi wanakuona wewe yani bumper to bumper. Na wao wakikuona my G thanks thanks sana. Yaani wale watu wanaojikuta kwamba wao wameweza au labda wanawake zao ndo wanawasupport. Au unakuta wanawake zao wengine hawaimbi, hamna biashara wanaofanya, wengine wanawake zao wanaimba, wengine ndo hivyo big nyashi, short nyashi. Lakini kusupport mtu ambaye akisha kusupport kama mimi Harmonize nimtembea sana kuna nani zake. Hizi nini zake hizi tour zake sana. Yaani sana. Lakini mtumie kitu chako anisupport, sijawahi kumuona. Yaani roho ngumu ambayo sijawahi kuifikiria mimi katika maisha yangu. Yaani nilikuwa namsupport asilimia 100%. Lakini wewe ushaona hata Harmonize hata nyimbo yangu moja hata Insta story. Yaani bora huyo Rayvanny ndo kabisa. Mimi na Rayvanny tumetoka sehemu moja hadi tulikuwa tunapanda nani 3000 tunatoa ile 3000, unajua 3000? Tunalipiana tax tunatoka huko mwanangu, lakini hata siku moja muone hata Rayvanny hapo. Akiniona ndo hey, sister si nini nini. Tumetoka sehemu moja tumeasu. So unajua saa nyingine unaweza ukafanikiwa, wa kwanza kufanikiwa, wa pili kufanikiwa sio shida. Shida ni kwamba tunaendeleza upendo, hamna upendo wowote. Hajani support chochote. Hata chochote kunasema dada yangu hivi na hivi. Mimi na DM zake nilimwambia ndugu yangu, wewe ndio unafanya muziki, wengine ndio unafanya nini? Tunacheza ngoma. Au wengine ni mastripa tujue, labda tujue tunasema tunaimba kumbe si mastripa, unaona aibu kutupost kwenye page yako. Hata support sijai kuona Ana roho mbaya. Sijai kufikiria kama ana roho. Alafu mimi roho sina. Mbona mimi na support sana watu? Mbaya amekunja, yani anakunja.
Na ukiwauliza nasemaje?
Mimi nishamwambia saa nyingine sana umuulize mtu ndio roho yake. Utakao unampigia tu mtu, "Hello, ni support, ni support, ni support, ni support, ni support." Unachoka, unaona basi bwana. Tutakutana. Uongo, uzuri tunahema, tunafanya nini na bado tupo, tutakutana tuko huko.
Lakini Amber unaongea sasa hivi, ikitokea event wakikuita wa kwanza Amber unaenda.
Sio wa kwanza kuenda, wewe ushaona ipi nimeenda. Ya Mario yenyewe juzi nimeenda. Tena nikamcheki aka wewe.
Moto.
Vitu vingine bwana, kama ushakuwa mkubwa ushakuwa mkubwa. Hata Michael Jackson naye alikuwa mkubwa. Kweli nakwambia. Hiyo liko ndani ya moyo. Roho yani watu wanafanya hivi. Sasa ukiuliza kwani wanakunja? Mbona mimi nilifungua roho saa nyingine tu mwingine huna kitu kudadege unaenda huko unahangaika. Nienda kuna event.
Na hizi ambazo pia ukiwaitaga mara nyingi, kwa mfano kama mambo ya makeup, unatakiwa upendeze, una nguo mpya, unajinunulia mwenyewe ama wanasupport?
Wana support wapi? Ndio hicho ninachokwambia. Unajitutua mtu unatoa kila chako kimilioni, hichi kimilioni cha kuvaa, kimilioni cha kutuza. Naye uonekana tu unamtuza ndugu yako labda naye atakuwa na wewe. Wapi? Mtumie hata cover lako la nyimbo. Bro ni support. Hata okay Insta story, basi usende Insta story. Status ambako watu watu wako muhimu. Mimi ndo aka acha ni tu nipotee ndugu yangu, lakini kujiumiza kilo cha samaki naenda na maji sitaki.
Umevuka huko.
Aka tuangaliane tu hivi. Kama mkubwa mkubwa huko nitakutana hata na bosi wako au anayekuweka mjini nitakutana naye tu, kumbe si mwanamke. Tapambana tu sehemu ndogo. Vita vitani. Ndio kilichobaki sasa hivi mjini.
Hivi sasa hivi unashoga?
Si ungemwona shoga. Unaona tu na maniga na roho nao. Sitaki mambo hayo. Lako huko, la kwangu kule. Kila mtu ajijue.
Kwa nini sasa unapunguza wakati tumeanza from the scratch?
From scratch wapi? Kwani siku ndakufa nitakufa na mtu? Au kuna mtu atanibeba mgongoni? Ndazikuwa na manispaa. Shoga wa nini? Sitaki kabisa kusikia hilo jambo.
Ushoga mjini
Mauzauza. Hajisemea nkoti. Mauzauza. Mauzauza. Nataka mauzauza. Shoga ukiota kipele anakutangaza, kipele yule. Ukifanya nini yule?
Hadi mashoga zetu ambao tumeanza nao mwanzo wakina Nai.
Sina shoga mtu yoyote. Tukikutana mambo vipi unaendeleaje sawa. Yaani shoga gani? Si ungeniona yao na roho nao. Kila mtu akae huko. Tunapendana lakini kila mtu Tunapendana kila mtu hivyo.
Unapenda na kinafiki.
Kila mtu akae huko. Tukiona tutasalimiana. Ukiumwa tutakuja kukuona na sisi hospitali, lakini kwako pia tukanyage. Jukwaju inaitwa hiyo.
Amber unaonekana umekwazika.
Ah, mimi sijakwazika. Ndio nilivyo, kwani umenisahau?
Umekwazika mpaka umefikia hatua hii bana, mimi sitaki tena ushoga wa mjini mimi bana, kila mtu aendelee na maisha yake.
Kwa sababu of course sitaki, kwa sababu unajua hata kwenye comment zamani ilikuwa jamani mbona Amber kila siku? Maana naona na watu kila siku nasemwa mimi. Lakini ukiangalia hamna interview hata moja imeshamsimama. Mbona mnamuonea Amber? Mbona hivi? Nikaona kama kwa hiyo lazima waniseme ili vitu viende. Basi kila mtu akae kwake. Jisemeni wenyewe tuone. Yaani ukisikia watu wametrend, kamsema fulani, kamchamba fulani, huyu nini fulani, sijui huyu mimi nina Noah, huyu na Range, mimi na nyumba, huyu na kucha ndefu, huyu mimi na fat tummy. Kitu yani haya si wenye visogo tutasemaje? Na mimi na kisogo, I'm proud for my kisogo.
Sema siku hizi umepunguza na wewe vichambo. Unaona kama wanachambana tu akina Nai, Gigi na.
Acha wachambane. Yaani wewe sio mpewa midomo. Sio wengine hatuna midomo tutasemea nini? Akawachambane ndugu yangu.
Sio mambo yako.
Akawachambane tena vizuri.
Ukionaga kwenye mitandao ile wanachambana, wewe unaichukuliaje?
Nachukulia tu poa.
Una enjoy.
Ndio kwanza nawasha TV na angalia sales zile za kuna Diamond, kuna Zari, na mimi ndio kuchamba kizungu. Maana Uswahili.
Unaweza kuchamba kizungu wewe?
Kizungu ndio sasa ndo najifunza, maana Kiingereza chenyewe sijui. Tunajifunzia huko ndugu yangu. Ninaangalia kwa boss lady waliovukaga huko.
Okay. Kitu gani ambacho ukifanyiwa wewe sasa hivi kwenye muziki wako utasema bana, mimi bana sasa hivi ni namaliza. Naenda kuwamaliza na wateketeza watoto wa mjini wanaofanya muziki.
Bwana mimi nisikudanganye Roger. Yaani mimi ningepata management mtu akaeka hela. We. Kuna mtu ananigusa. Nani? Asimame hapa. Nani ananigusa? Sio kucheza mama, sio kuimba. Yaani mtiti mtiti, unachotaka nataka. Bro, unatusumbua hapa, ndio maana watu wengi tunakaa kimya muda mrefu, tunahangaika. Tuweke budget kwenye muziki wetu, watu watuone tukue worldwide huko, tuende mawapi. Sio kila siku da Morogoro, sijui wapi, ukiitwa sana hapo sijui South Africa, ukiitwa sana hapo tu Oman unarudi. Hapana. We need more. Pata mtu aweke hela. Ah, halo. Hata wewe si utaniona hapa.
Lakini kuna kipindi nisikiaga Vunja anakusupport Vunja Bei, au ilikuwa anakusupport kwenye nini?
Kusapotiana na Vunja Bei sio kama ni management ambayo ni official mtu anaweka hela. Unaweza ukampigia saa ingine kama na maoka wake. Ukaona unajua ehe kumekucha. Yaani ile kwamba mimi naweka hela, Amber Lulu naweka hela. Kwamba 1 2 3. Wewe uko rebo fulani. Easy bro.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.